Yote yanahusisha hapa pamtwe pavesage panofu. Na kwa kweli Mungu hakuumba hata mmoja mjinga. Ukisema wewe uliumbwa na Mungu zuzu, maana yake unamtukana Mungu, unakufuru. Wote tumeumbwa na akili, ila matumizi ya akili. Wakati mwingine hata Mungu anashangaa. Tafieni hivi pede viumbe vya yunene ino au fikigadite. Nilikuwa nawatolea mfano jana, mchungaji mmoja nye. Mchungaji mmoja atige neke mfuruta yaipa ni lango la mafanikio. Ino adaru ede nye mwifurutaga ede mwifuruta ni lango la mafanikio. Meke abakitile akili yenyewe hiyo kweli. Hapo pana hekima, hapo pana shauri, hapo pana elimu hapo. Hakabe. Unaacha kuja kumpokea Yesu wa Ekaristi hapa, unaenda kwa mchungaji anayekuambia mate yake yana upako na akufunya wikwa hama pu winaruhala wewe moroli lwatobwite tipu. Tusikubali kuchezewa, tusikubali kuchezewa, ni aibu. Na ni nyinyi wenyewe Wakristo wetu tunawapatia vitu vya maana vya thamani, mmesema tuwashibishi msogwe huko, halafu wanaenda kuwachezea. Kuna mmoja alikuwa anaitwa hapa anasema kiboko ya wachawi, amerudi kwao Kongo anatudhihaki, amewaibia mahela mengi sana, jenga majumba kule, amesema mliwapo vae ndikinofile ino alikuta alinabiganga simutoza dua zenda nini dua la kuku alimpati mwewe cha kabulundwike nyebapu ba msije babu kwinufusa. Wanangu, pokeeni Roho Mtakatifu awaimarishe, mdumu katika imani yenu. Na kuiishi imani ni sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo hajawahi kuwa mnafiki. Hajawahi kusema njoni huku, inueni simu, muamala utaingia, njoni huku mtapona magonjwa yote, njoni huku. Hajawahi kusema hicho kitu. Alisema anayetaka kunifuata afanye nini? Ajikane na afanye nini? Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Nenye mwisaka idini ya bure ingaya jaso, idini ya kuilegeha, idini ya kuvetegala wilya uvetege ikasulema. Msifu Yesu Kristo.